Mtazamaji wa Manara TV, unayemtazama mbele yako ni mchezaji wa Simba akiwa anawasili, na huyu ni Yusuf Kagoma akipigiwa makofi na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kupokea wachezaji hapo.
Siku mnene, lakini mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Huyu
Naam, bado tuko hapa airport kwa ajili ya kuipokea timu ikiwa inawasili hapa ikitokea nchini Angola ambapo ilikuwa ikishiriki mchezo muhimu kabisa, mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Simba ilifanikiwa kushinda kutoka sare, kumradhi, kutoka sare ya goli 1-1. Mchezaji mwingine ambaye anatoka hivi sasa ni Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis akipokewa na mashabiki na kama unavyoona shangwe.
kulingana na mashabiki upendo wamewapokea, na sisi ni kushukuru upendo ambao mashabiki wameonyesha
Ndio nilikuwa nikikueleza kwamba Simba ilitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya wenyeji wao Bravos na kufanikiwa kusonga mbele sasa hatua inayofuata kwa maana
ni bado kuja kwa timu bado timu yao baada ya kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali wakiwa na mchezo mchezo ambao mara
ya robo finali. Mchezo utakaopigwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama kukamilisha ratiba tu dhidi ya Constantine.
ambao wanaenda wanatarajia kwamba wanakuwa kileleni, wanamtafuta yule ambaye ataongoza kundi ni ama wao au Constantine ambaye tayari ana alama 12.
Naam. Leo unayemtazama pia hapo ni mkongwe kabisa,
Yanga akishinda anafikisha alama 13.
Dewji huyo. Mkongwe kabisa huyo.
Kutoka sare basi
Ni ndugu na Mo Dewji.
itakuwa Nyama anabaki nafasi ya pili akiwa na alama 11, wakati CS Constantine atakuwa na alama 13.
Azim Dewji huyo akiwa anasalimiana na wanachama na mashabiki. Mtazamaji wa Manara TV, tazama mbele yako ni mchezaji Shomari Kapombe akiwa naye pia amewasili hapa kama unavyomtazama hapo akiwa na ndio wachezaji bado wanawasili moja moja.
Lakini vile vile kuna wachezaji wengine
Na wachezaji wa Simba bado waendelea kuwasili mmoja mmoja, na kama unavyoona hapo.
Sawa. Kula SGR.
Naam, timu ya okay. Mtazamaji wa Manara TV, mchezaji mwingine ambaye unayemtazama mbele yako ni Valentino Mashaka Mashaka akiwasiliana na mashabiki na wanachama ambao wamejitokeza hapa airport kwa ajili ya kupokea wachezaji. Ni Valentino Mashaka Mashaka huyo kama unavyomtazama, naye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao pia wamefanikiwa kusafiri na kikosi kuelekea nchini Angola na amewasili hivyo. Mtazamaji, wachezaji bado wanaendelea kuwasili, lakini tazama mbele yako ni mlinda mlango Ali Salim, naye akiwa hapo akiwa na wasili, naye pia anatoka anapokelewa kwa makofi mazito kabisa na mashabiki, lakini pia mwalimu Selemani Matola naye pia akitoa tano, ishara ya upendo.
Mkubwa vipi unayo?
Yes.
Mwaja
Semwaja, hey, ndio. Naam, mtazamaji, mtazama ni Semwaja nao pia wanaonekana hapa. Wanaonekana hapa nao wenyewe pia wakiwasili. Imekuwa kama surprise hii. Kumbuka hawa wana mchezo dhidi ya Young Africans. Mchezo wa mwisho ligi ya mabingwa Afrika, ukiwa ni mchezo muhimu sana kwa upande wa SM Alger, lakini pia kwa Young Africans. Yeyote atakayeshinda katika mchezo huo basi ana nafasi ya kwenda robo finali. Hiyo bado kikosi unayemtazama pia ni mratibu wa Simba. Amekuwa akifanya kazi ngumu sana yeye kabla ya timu kusafiri anakuwa anatangulia kwa ajili ya kuweka mazingira sawa, na akiwa naye pia anawasili hapa. Lakini pia tunamtazama Chiko. Chiko naye miongoni mwa watu ambao mara nyingi huwa anapambana. Anapambana mratibu wa Simba huyo. Lakini pia anamtazama naye Chiko yuko hapo. Simba Sports Club imefanya kitu ambacho kimekuwa kitu kizuri sana kwa upande wa mashabiki na wanachama wake. Wanastahili kupongezwa kiukweli, kusema ukweli. Wanastahili sana kupongezwa, na kama unavyotazama hapo bado benchi la ufundi likiwa linawasili la Simba Sports Club. Sababu miongoni mwao ni madaktari pia, nao tunawatazama madaktari kwa upande wa Simba Sports. Lakini pia huyu ni mtu ambaye ni benchi la ufundi la Simba Sports Club. Bado wachezaji wanawasili, na kwa hivi sasa ni kwa kundi kubwa la wachezaji wakiwa wanakuja hapo. Wachezaji wanawasili wa Simba Sports Club kama unavyoweza kuwatazama hapo. Kina Charles Ahoua, Fabrice Ngoma, mpiga picha wa Simba maarufu kabisa Rabi Ume, naye pia akiwa anawasili hapa akisalimiana Charles Ahoua ndo huyo kama ambavyo nilikuwa nimekutajia, akisalimiana na mashabiki na wanachama ambao wamejitokeza hapa. Yes. Bado tuko hapa timu ya Manara TV tukiendelea kupokea timu ya Simba ambayo inawasili, na kama ambavyo nimekwambia Simba ikiwasili kutoka nchini Angola ambapo ilikuwa ina mchezo wa kuona kama wangeweza kwenda robo finali, lakini kwa bahati nzuri imefanikiwa kwenda robo finali kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Bravos. Ndio. Naam, mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids, naye pia akiwa anawasili hapa kama unavyomtazama hapa akiwa naye pia anawasili na mashabiki wakimshangilia, naye akitoa tano kwa ishara ya upendo. Kazi kubwa amefanya, anahitaji pongezi kubwa sana.
Thank you so much.
You have qualified to quarterfinal. I think you have left one match against Constantine in Benjamin Mkapa Stadium.
Yes.
How do you feel to face Constantine in Sunday?
Yeah, it's everything we said we needed to do to qualify as quick as possible. And now we've done that, and now we've got one objective left, and that's the objective of finishing top of the group. And the match against Constantine is a very important one for us to achieve our objectives.
Okay, coach, oh, congratulations for qualifying to the quarterfinal.
Thank you.
What's the plan then?
Thank you. Yeah, we have to win the Constantine match. That's the most important thing now to top the group. It won't be an easy match because they're probably the strongest team that we face so far in the group. And yeah, it's going to be an exciting match. I urge all the Simba fans to come in and fill up Benjamin Mkapa on Sunday.
Okay, what are the key points heading to the last match at Benjamin Mkapa?
Yeah, they need a draw. They will probably come and sit back, and we need to break down the low block. We need to be creative. We need to have our attacking game, our passing game, our possession game intact to be able to get the 3 points.
Okay, your word to the fans.
Yeah, huge thank you for all the support so far, but let's come and fill Benjamin Mkapa on Sunday.
Okay, thank you, coach.
Thank you so much, guys. Thank you.